Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole, mtaalamu wa umbea, wanamuita DC wa Instagram, ameweza kukiandika baada ya mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, mdada ambaye anampenda sana kutoka ndani ya moyo wake, kuweza kuposti ile apartment ambayo amenunua kwenye moja kati ya jengo ambalo linapatikana huko South Africa kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kutimiza miaka 40.
Yeah.
Kwa hiyo kaamua kununua ile apartment kwa lengo la kwenda kusherehekea, lakini vile vile inakuwa ya kwake mazima, atakuwa anafanyapo tu biashara na vitu vingine kadha wa kadha. Kuna wengine wana kodi, hawana pesa kununua.
Yeah, hawana, ni changamoto sana. Unajua kumiliki pesa, kununua kitu cha kwako ni kazi. Hata wengi ukija ukiangalia hata matajiri wengi mpaka nafikiria point na kujiuliza kwa nini huyu anaamua ana pesa alafu anaamua kunani unakuta mkapanga nyumba yote alafu kama vile kwake, kumbe sio kwake.
Kama Diamond.
Ni kama Diamond alivyo nini. Diamond lakini ana nyumba Yule Diamond anajenga sio kijiji, ni wilaya nzima.
Diamond yeye anajenga kijiji.
Yani ile Kigamboni yote kule, huenda ile jimbo lote ni lake, kaamua kujenga. Yani Diamond anachokifanya yule ni unaitwa ni unaa. Hajengi unaa.
Kwa Kiswahili ni Unaa maana yake ni?
Yani unaa yani maana yake kufuru. Yani kafanya kufuru. Kwa maana anachokifanya Diamond ni hatari. Zari wewe hata acha anunue ka apartment yako kadogo. Yule mwenzake kanunua, yeye ni Kigamboni pote. Anajenga majengo yani, mimi sijui nini. Anashindwa hata kuelezea Diamond anachokifanya kule. Ni hatari.
Anajenga vitu vya hatari.
Bonge nyumba nyingi nyingi tu nini huko. Kwa sababu kwanza amenunua nyumba 10 kule, ni wapi kule Chalinze si wapi? Kanunua nyumba 10, alafu tena bado hizo huko Kigamboni, Dodoma kanunua nyumba 2, bado yani Diamond ana manyumba tu, uenda Rwanda na nyumba, Kenya na nyumba, wapi?
South Africa kuna nyumba, Madale kuna nyumba.
Yani kila sehemu na nyumba.
Kila sehemu na nyumba.
Kwa hiyo Diamond bana sio mtu export sport.
Kweli.
Wataongea nini wengi, lakini jamaa kija issue ya pesa na maendeleo Wanabaki wamenyamaza kimya, asema lakini jamaa tunamuongea, lakini Diamond akiamua kutufunga sisi wasanii anatufunga wote.
wanakaa wanajifunza. So Zari pia na yeye ni moja kati ya watu wenye pesa.
Ni madada ambao wana pesa Naongea japokuwa anasema ngine hela zenyewe za mume wake.
chafu.
Mume wake asivyo ana kama miaka mingapi katangulia mbele za haki. Kama singekuwa na akili Zari, zile pesa zisingekuwepo.
Yaani hao unaokuta kwamba hela za mume wake, haya, angekuwa sasa wewe ndo Zari sasa. Mume wako labda kafariki, tuseme kwamba umeachiwa zile mali zote. Miaka mitatu sasa hivi labda Ivan katangulia mbele za haki. Ungekuwa nazo?
Ungekuwa nazo au
Huo uruka urukaji wake
Shoga njoni, baada tu ya msiba wewe ukishaisha umekaa fresh, twendeni mimi nikatoe mawazo, twende Paris tukatoe mawazo, kula pesa zote, chukua mpaka unajua yani na kumanage hela ni akili. Unaona, ndio maana hadi Zari anafikia point anapata madili makubwa kwa sababu anamwona mwanamke huyu anaweza kuwa akaendorse, akaweza akawa kama ambassador wetu akamtangazia kwa sababu ya mtu jinsi unavyojiweka. Umeona? Yaani jinsi unavyojiweka ndio watu wanakuangalia. Unajua unaweza kuwa unajiona wewe, mimi bana wa hivi hivi nitakufaga hivi hivi. Kumbe kuna watu wanakuangalia kwa jicho la tatu. So lakini yule kijana yuko vizuri sana. Yule mdada yule yuko vizuri. Kwa nini tusimtumie huyu? Unaona jinsi alivyo. Yaani wewe hujui. Kumbe unavyojiweka wewe na sisi tunavyokuona. Ukijiweka chizi chizi na sisi tunakuona huyu hapo dada ni chizi chizi. Umeona? Wewe kuja kufanya kitu cha positive unasema tuanza kushangaa. Ni sawa na Gigy alivyo, tunamchukuliaga ni mtu fulani, yani huyu aga ni wa hivyo hivyo tu yani Gigy. Lakini Gigy kumbe ni mtu ambaye ni mwelewa sana. Hadi anaenda kutoa misaada Kenya kule Kibera. Ndio yani unaweza kusema kumbe Gigy ni yupo hivi. Kwa sababu jinsi alivyojiweka ni tofauti na sisi tunavyomjua kwamba Gigy sio ni Gigy kabisa huyo, unaweza kumwambia hata tukatoe msaada akakutukana. Kumbe hayuko hivyo, ana moyo wa huruma, umeona?
So Juma Lokole bwana akaweza kuposti moja kati ya video ambayo Zari kaweza kuiposti ambayo anaonyesha amenunua ile apartment na kusema kwamba nawaambiaga Zari tajiri hamtaki. Ona sasa alichokinunua walai, halafu utasikia mtu anasema ana fake. Nyo, Zari tajiri bwana wa East Africa yote, mwenye wivu iga na hii. Kwamba Zari ni
Tajiri East Africa yote.
East Africa yote. Wanasema mwenye wivu
aige na hiyo anunue.
Nani sasa?
Nani sasa? Yaani hapo utabaki kwa watazamaji, yaani utakuwa wapenzi watazamaji, tunaangalia nyumba za Zari.
Sasa wapenzi watazamaji, tumefika kwenye nyumba za Zari. Hii ndio apartment mpya amenunua. Kwa hiyo vingine sisi hatuwezi kuvifanya. Ah, hongera sana. Yaani sisi ni kazi yetu ni hongera sana. Au apartment yenyewe ni mbovu, yaani haina hata AC. Yaani unabaki tu kupondea, lakini ni kwamba amepiga hatua kubwa sana.
Kweli.
Wale haters sasa lenyewe ile kwanza kuja liishe. Kwanza ghorofa yenyewe ni fupi. Afanya ni unajua ni haters wakusagi point za kuongea.
Kweli.
Unaweza kusema kwanza pale karibiana, yani kwanza ile swimming pool yenyewe maji yenyewe ya chumvi. Yaani wewe ongea inaonekana umeongea kitu. Lakini
Kwanza leo utasikia anasema hivi, unafikiria ametoa yeye hela wakati hadi Diamond ametuma.
Ile hela si kwani kwanza nasikia kumbe ile hela kumbe ni ya vikoba. Alikopa benki, sasa wakuja wamdai wewe mdai wewe subiri, kumbe hamna maskini. Mtu kakuzidi tu, utakuwa ukubali kwamba nimezidiwa na Zari, Zari ana maendeleo zaidi ya mimi.
Kweli.
Umu appreciate na wewe pambana kwa kadri uwezavyo na utatoboa.
Juma Lokole anasema bwana, huyu ndo tajiri wa East Africa yote. Huyu hapa anasema kwamba Zari pesa nayo, tuwe tu wa kweli jamani, anayebisha bishe tu kwamba anayebisha bishe tu kujifariji. Anasema kwamba kujifariji ni bure kabisa, lakini maumivu anayopata ni mateso yatakayompelekea aumwe, atumie pesa nyingi sana. Pole, anasema kwamba pole yao kigagura wote.
Wanaomuongea vibaya.
Anasema kwamba Zari ana pesa, anayejifariji kwamba hana pesa basi aendelee kujifariji, lakini maumivu anayopata yatampelekea aumwe ugonjwa ambao atatumia pesa nyingi.
Maumivu pesa nyingi sana.
Maanake ugonjwa nini wa kisaikolojia au nini?
Yaani ugonjwa ambao unaitwa emotional shock. Wazee wazidi kuchanganyikiwa na tiba na madaktari wa India.
Kwa maanake wewe ukiwaza tu kajifariji kwamba hivi Zari hana pesa bwana, lakini moyoni unaumia.
Hana kitu. Alafu Zari tena kesho anatungia kitu kingine au anaamua kuchoma gari, unaumia. Sasa lakini yani Zari pale unakuja unapata msongo wa mawazo. Emotional shock kitaalamu inaitwa. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba walai nimecheka kivala. Kuna anasema kwamba kigagura akacheka sana, akasema kwamba cheka ndugu yangu, cheka sana. Vigagula wanajipa magonjwa ya moyo bure wakati vitu viko wazi kabisa. Kwamba watu wanajipa magonjwa ya moyo bure wakati vitu viko wazi kabisa kwamba Zari ana pesa.
Aita kabisa ana pesa.
Ili jamaa, ili dada ili dada hata kama unaichukia, lakini kwa upande wa pesa
Hilo yani sawa na Mondi Tanzania.
au Monde mchukie.
Yaani Mondi unamchukia, sema kwanza nyimbo zake sikiza zina swaga, ama boko ndo nini nini nini.
Ukiingia ndani chumbani wasikiza amaboko.
Ukienda ndani ukuta mtoto wako anacheza, ama baba tuwekea maboko, mpiga kofi, maboko nini. Lakini kifupi ni kwamba toka tumkubali tu Diamond kafika mbali, Zari ana pesa, ana jina.
Zari ana pesa. Kwa hiyo msemo wako hata Monde anaweza akapelea.
Mondi tena Mondi yule anafanyaga show, anaweza kama kwenda benki na begi manne, anafika anaweka pale, anaanza kupanga mahela anaweka. Kwa Diamond bana tu.
Lakini kipindi cha nyuma, labda kipindi anaingia katika mahusiano, kipindi cha kwanza kwanza.
Alikuwa bado mdogo sana Diamond. Alikuwa na pesa. Diamond labda kwa yani alikuwa hana pesa, alikuwa hawezi kumfikia yule mwanamke.
Kweli.
Diamond hicho kipindi alikuwa hana pesa kiasi hicho. Lakini sasa hivi Zari, wakina Zari wajichanganye tu na rafiki zake wale wanawake wote kwa Diamond. Diamond ananunua na anawalisha. Na anawaambia pumzikeni mwezi mzima hapa bila kutoka nje, mtoka kama mnaogeshwa, atakuwa anawalipa hela. Yaani Diamond ana pesa bana.
Pesa chafu. Bwana, hiyo ndo kitu ambacho tumeamua tuwasogezee wanafamilia Together. Waona maoni gani bwana? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo mbele. Chao.